Gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, maoni ya watu hapa yamekuwa ni mengi sana baada ya Diamond kuja bwana na kufunguka mazito kuhusiana na mwanadada Wema Sepetu kwamba bwana, kadri siku zinavyozidi kwenda mbele na akiuangalia wimbo ambao ametoa video, wimbo anaanzaje, basi anasema kwamba kila akiuangalia na kusikiliza huo wimbo anamkumbuka sana Wema Sepetu.
Okay. Sawa sawa. Yep. Yeah. Madam Sepetu, Madam Sepenga.
Anasema enzi za mapenzi yao walikuwa wanafungiana chumbani wiki nzima, jamaa haendi kwenye kazi wala haendi kurekodi wala show.
Wiki nzima kwenda kurekodi. Salamu sikia anapiga simu kina Maputai, dogo kuna mchongo ukapiga show wapi? Yo brother, najisikia ni kama vile miguu inatafuna kwa ndani, si kuna wadudu kumbe tu anataka tu aendelee kupumzika. Kwa uko sehemu gani? Iko huku yani, usiku panaitwaje huku ndani ndani kwa mganga, amenicheck check, kumbe yumo kwa ndani na kwa Wema Sepetu. Ni kula, kuoga, kwa sababu hiyo sehemu hiyo sehemu unasema kwamba akiangalia sehemu tu maji maji nini, kana mkuafu kana mkumbatia katoto nini, alafu wana enjoy kabisa maisha burudani. Kwa hiyo walikuwa wanaishi maisha hayo na Wema Isaac Sepetu, na si mwanamke mwingine yeyote. Naomba ieleweke, si mwanamke mwingine yeyote. Leo hapa timu zai inabidi muwe wapole sana, kwa sababu mhusika akatoa tamko. Mhusika akatoa tamko kwamba msianze kusema kwamba oh mara nini eti hapana, kasema yeye mwenyewe akiangalia hiyo part anamkumbuka madam.
Msianze kuchekesha chekesha mada, amekosea.
Kwa madam ni nani? Madam ni mmoja tu. Yule ambaye unaitwa madam shuleni, wewe ni mwalimu, sio madam. Madam ni Wema Sepetu tu.
Sasa Diamond bwana akaposti kipande cha video alafu nakuja na kusema kwamba nikitazama hii video hususan kipande hiki nakumbuka mbali sana enzi za mahaba mazito na madamu Wema Sepetu, enzi ambazo tulikuwa tunajifungia chumbani wiki nzima na kwepa kurekodi na hata show ikitokea na itafutia sababu ya kutokuwepo. Kiukweli wimbo huu wakati nautoa sikuchukulia serious, niliutoa tu kama bonus kwa kujua mashabiki zangu wamenimisi kunisikia nikiimba hivyo, licha ya kupokelewa na kupendwa sana ulivyotoka. For some reason, kadri muda unavyozidi kusonga mbele nimejikuta na upenda sana, na mbaya zaidi, kila niusikiapo unanifanya nitamani tena kumpenda mtu na kuwa tena kwenye mahusiano, japo ghafla akili timamu hunijiaga na kuniambia Simba, jifokasie kwenye kazi.
Kwenye kazi.
Sasa baada ya kusema hivyo, komenti za waja hapa zimekuwa ni nyingi, kwa sababu kwamba madam yupo baba, rudisha majeshi baba, sasa kwamba weka mbali na watoto, kwa sababu kwamba Bigi, umesema madam au sijakuelewa, kwa sababu kwamba wewe soma kwamba wewe noma sana Simba, wengine wasubiri, kwa sababu kwamba yule manzi mbona yupo tu jamani, wewe Simba fanya umrudie. Huyu mwingine akaja akasema kwamba Wema oye, kwa sababu kwamba Simba ushaanza kuchokoza watu, kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Anasema maisha ni furaha na sio stress. Wema wenda ndo alikuwa anakupa stress, alikuwa anakupa furaha ya kila siku na sio stress kama Zari the Boss Lady. Kwa Zari alikuwa anampa stress.
Labda kana vurukia kidogo. Yaani yote hiyo Diamond ni ukiona Diamond hata anakuwa anakumbuka hivi, ni vile viapo vina zile damu huenda zinamtesa Wema Sepetu.
Kwa sababu wanasema walilamba damu hao.
Kwamba walibadilishana damu, wakajichanja, Wema akalamba damu ya Mondi, Mondi akalamba damu ya Wema. Kwa hiyo manake damu inakuwa ina flow, ikiflow tu unajikuta anamkumbuka Wema Sepetu kama hivi.
Umeingia sasa kwamba wewe unampenda Wema, sema tu kweli.
Usipingishe maneno, usiumbishe, usitupande kichwani. Sema ukweli mama.
Huyu akaja akasema atakuwa Diamond alikosea, atakuwa ni Boss Lady.
Timzali unajisikia katika siku ambayo Timzali wana hali mbaya, Tim Tanasha mimi nawaona kama vile wanachekelea sana.
Hivi jina la Madam Wema nani alimpatia Wema?
Kwa heshima yake. Watu waliona kama huyu anafaa kwa madam. Yaani ni kama mtu fulani special Tanzania hii, kale kama dada. Sema tu sasa hivi kidogo mambo kama vile hajakaa sawa, lakini yule ni madam.
Hajakasa kipi?
Yule sasa hivi kama vile uchumi sijui umeyumba kidogo, labda mambo hayajakaa poa, lakini kale ni kama madam kweli.
Unaposikia madam, hiyo ni madam kweli. Kwa hiyo hapa watu wanaanza kujisikia, kwa hiyo maana yake sisi hatuna nafasi yoyote ya kutukumbuka Diamond kwenye nyimbo zake. Wengine mtakumbuka kwenye Amaboko, nikiangalia hapo zile vurugu vurugu. Mzee hapa nikiangalia hiki kipande hiki, kumbuka Hamisa kabisa hapa. Lakini wengine wanakumbuka kwenye vipengele vizuri, mahaba yale ya moto moto, yani wanaoga ni wako wote. Wengine wakiona bibi, nikiona
Alafu inaonekana Wema alikuwa anampa mapenzi ya dhati sana Diamond.
Yeah. Yeah, no, alikuwa anamuelewa sana. Kwa hiyo wengine mkijisikia kina Tanasha, kwa hiyo sisi ndo shogangu, nimeona Tanasha tamcheki Hamisa, nimeona mwenzako akakumbukwa, wewe umekumbukwa wapi? Labda kwenye magodoro tumeweka maji Akatoa hamna kulala, yani ni mwisho mwanzo mwisho kina Tanasha. Kwa wengine msijisikie vibaya kushindwa kukumbukwa na Diamond.
Mpo pati zenu.
Na nyie kuna pati yenu. Ipo siku tunataka vita Diamond labda anatoa ngoma ya kupigwa, nikiangalia hapa hii vurugu ya magodoro tumeweka maji. Azali kabisa anakuja moja kwa moja. Kwa hiyo kila mtu ana kipengele chake, msijisikie vibaya.
Mtu kujifungia ndani wiki nzima.
Wiki nzima. Yaani manake pesa ipo, chakula kipo, yani ni kula, kuoga, mapenzi, yani mna enjoy.
Mapenzi.
Diamond paka waje waende wakavunje kile kiapo ndo itatokea mmoja wapo ataolewa au mwingine ataoa. La sivyo itakuwa ni hivyo hivyo.
Unajua si mchezo.
Ya sana kiapo, mnakula kiapo kwa sababu tunajuaga viapo ni vile tu labda kanisani, msikitini mnakula viapo kwamba atakuwa wa kwangu maisha yangu yote na hivi na hivi, lakini mpaka kiapo cha damu ni viapo vya watu enzi zile tunatoa sadaka kuteketeza.
Watu kupendana mpaka kula kiapo cha damu.
Zamani hizo mtu atoa kondoo. Ndio maana Ibrahimu aliambiwa atoe sadaka, amtoe mtoto wake. Hizo zilikuwa zile viapo vya hivyo yani zamani sasa, lakini Mondi akakifanya na Wema Sepetu kitu ambacho kitaendelea kuwatesa Wema sasa hivi kule, anaanza kuhisi maumivu kwa sababu Diamond kama kamkumbusha. Umeona?
Wenda Wema hiyo party alikuwa ikumbuki.
Alikuwa ikumbuka ameshasahau. Kwa sasa hivi kakumbushwa, anasema kwamba ila kweli yani hapo hicho kipindi yani da kanaanza kulia kutoka watu. Huenda baadaye na yeye akaandika ujumbe mrefu sana kuhusiana na kumbukizi ambayo Diamond kaweza kumkumbusha. Na Kenyaka akasema
Angekuwa ametajwa Zari.
timu zale hapo kwa tusingeongea. Yaani hapa tusingekuwa hata na nguvu. Wangetukana wote. Wote mpaka mimi dadangu Hamisa angetukana. Lakini mimi sasa na enjoy hata kama Hamisa na yeye hajatajwa, huenda yeye akaja akatajwa kwenye godoro tumeweka maji fresh. Lakini sasa hivi tuna enjoy ikatajwa Wema ambaye hajawahi kumpatia chochote Diamond pata mzisi mtoto wala nini, lakini ametajwa yeye kwa nafasi yake, maana ana umuhimu fulani. Na wale wengine mna nafasi zenu kwa sababu mshampa Diamond zawadi ya watoto ni kama vile mbaki kwenye nafasi zenu za kwamba ni mzazi mwenzenu. Wema Sepetu anapewa thamani hii ya kukumbukwa kwa mahaba,
Kwa maana yake kwa kusema hivi Diamond mpaka sasa hivi hana hata penzi hapo.
hana mpenzi. Na hapa September pia inawezekana ni mbinu ya wadada waanze kumsumbua kwa sababu kujitangaza kwamba natamani kuingia kwenye mahusiano, lakini akili timamu inakuja niambia, dogo, fanya kazi, mwachana wanawake. Una faida gani wanawake? Una watoto sasa hivi, una pesa zako, unashobokia wanawake wa nini? Watakufikisha wapi? Kuwa na maamuzi ambayo ni sahihi, dogo langu.